Inapokuwa inafika time kama hii, hususani wewe unaitazama Chomoza Clouds TV, unajua kabisa tunakwenda hewani kwa ajili ya kuweza kuongea na Dr. Elie. Huyu ni mtangazaji wetu by the way. Toka miaka kadhaa iliyopita tuko naye hapa na amekuwa akibariki mioyo ya watu wengi maelfu kwa maelfu kupitia kwenye akaunti yetu ya YouTube Chomoza TV. Ukienda ukasubscribe pale utaweza kuona masomo mengi ambayo amekuwa akitufundisha sisi kwa takriban miaka mingi sana ambaye tuko naye hapa kwenye Chomoza. Lakini punde tu muda uliopita hapo nyuma umeweza kumuona Geoffrey William pamoja na Golden Babete. Geoffrey amekwambia umeondoa, Godfrey Babete anasema tunakushujudu. Hizi ni nyimbo mpya kabisa ambazo zimetoka mwezi huu kama sijakosea wa pili hapo kuja hapa mwezi wa tatu. Kwa hiyo ni kama zina mwezi mmoja hivi. Asante kwa kuendelea kutazama Chomoza Clouds TV, lakini nikukumbushe kwa yule ambaye umekuwa ukini hivi Dr. Elie, nikuulize tu kwa mfano neno branding linamaanisha nini? Branding.
Branding ni kutangaza jina, kutengeneza jina alafu kulirusha kwenye matangazo yako.
Iko ni matangazo yako. Tunaposema kwamba mwimbaji huyu anatakiwa kufanyiwa branding, tunamaanisha nini?
Inabidi awe promoted.
Asante Dr. bwana. Hapo nimekuelewa sana.
Awe promoted kama jina.
Kwa nini? Kama jina ili aweze kufahamika kwenye jamii. Sawa. Pale awali asubuhi nilikuwa nazungumza na watu. Unajua sasa hivi mimi najua wewe ni mwanamuziki. Watu hawajui tu. Jamani, niseme tu Dr. Elie ukiacha elimu aliyokuwa nayo na uwezo ambao Mungu amempa kuyachambua mambo, Dr. Elie ni musician. Labda leo niseme ulikuwa hujui. Mimi nimewahi kupata bahati ya kusikiza nyimbo zake. Na nilipewa na mtu ambaye sitaki kumtaja hapa. Alinipa nyimbo zako kama 10 hivi. Uko unapiga yale majazi manini. Kwa nini umeacha siku hizi music?
Ni wito tu, zote ni wito, lakini naona kwenye kufundisha tunakwenda kwa kasi.
Ndio kunakuwa kwa kasi zaidi.
Lakini one day Mungu akitujalia tutatengeneza nyimbo za mafundisho pia ambazo hazina dini.
Kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa.
Yaani kwa watu wote yeah.
Inspiration. Yeah. Safi sana. Kwa hiyo kwa nini nimemuuliza hili swali ni kwamba kumekuwa kuna tatizo Dr. Elie sasa hivi takribani kwa baadhi ya artist, hasa upcoming artist na artist waliopita nyuma, lakini pia kwa watu ambao ni motivation speaker kama wewe, lakini wachungaji. Siku hizi kila mtu ana YouTube, kila mtu ana Instagram, kila mtu ana Facebook. Yaani anaingia tu anafungua Facebook pop ana accounts, Instagram pop ana accounts, YouTube pop ana accounts. Alafu baada ya muda wanatutafuta sisi watangazaji wakiwa wanaamini kwamba labda tunaweza tukawa tunajua vitu vyote. Ngoja niwaambie kuna vitu vingine sisi hatujui. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo sisi tunatamani kujifunza. Sasa yuko mtaalamu ambaye amekuwa akiwasaidia hasa watumishi wa Mungu wenye hizi accounting kwa kuzifanyia branding na hawa waimbaji kuzifanyia branding. Amekuwa ni msaada kwa watu wengi sana. Lakini nitamwalika hapa aje kuzungumza matatizo mengi. Na hili tatizo lilimkuta Paul Clement. Lilipomkuta Paul Clement, nikabidi nimtafute. Alinitafuta, nikamwambia no, mimi hivi vitu sifahamu, huyu mtaalamu anaweza kukusaidia. Naomba tu nihitaji haraka namba alafu tuanze kwenda kwenye somo letu la ukweli wa maisha. 0754 811 753. Naomba nirudie 0754 811 753. Kimtafuta kwa wakati wako ataweza kukusaidia. Karibu sana dokta.
Asante Brother Jimmy. Ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka last week tuliachia pale ambapo tumeanza kurudia mustakabali wenyewe wa utawala wetu kama wafalme katika taji, na tulisema kwamba umungu wetu ndo taji, umungu wetu ulipotea. Nakumbuka hata Warumi 3:23 hadi 6, msisitizo ni kwamba sote tulitenda dhambi na tulipoteza utukufu. Utukufu ni umungu wetu. Na leo tunajikita tena kurejesha katika sekta ya mrejesho wa umungu wetu. Tulisema tuna dimensions kuu tatu. Tuna umungu ambao ni utu, kuna ubinadamu na kuna unyama wetu katika mwili.
Mwili huu unaokufa, mwili huu unaoathirika na unaopata majeraha mbalimbali tukiwa bado katika sayari hii. Na bahati mbaya watu wengi katika dunia hii hatuko tena katika utu wetu, tupo katika unyama wetu ambao ni mwili. Alafu mwili huu wa mauti unakuwa kama identified ndo sisi. Watu wengi tunadhani ndo sisi. For example, jana ilikuwa birthday yangu, nilizaliwa tarehe 21 Machi. Yeah, so siku hiyo ikifika,
Kwa nini umekuwa siri kwanza?
sio siku ya
You don't tell me.
well, unatangaza vipi? Kwa sababu ni siku hiyo, mimi ikifika tarehe 21, I know.
No, we are family. Why don't you tell me that?
Yeah, it's okay. Lakini ikifika hiyo tarehe 21, mimi huwaga nakumbuka kwamba nitakufa one day.
Naomba niandike hapa. Ehe. What?
Yeah, kwa sababu ndugu mtazamaji, inapofikia mark ya birthday yako, birth ni synonym ya death. Kinachozaliwa katika mwili kitakufa. Kwa hiyo wakati wowote inapofika hiyo 21st March, mimi najua kabisa kwamba nilizaliwa katika mwili na one day nitakufa katika mwili. Lakini kwa mtazamo huo napeleka thamani mkubwa katika ubinadamu na utu, kwani ni wa mauti. Ndugu naye tutizama sasa hivi, ukiwa unajua kwamba one day hautakuwepo tena kwenye mwili, utapoteza muda hata sekunde mbili. Utashindana na watu, bali utakata mbuga, utaenda. Well, that's the reason I referred to that. And watu wengi tuko connected na miili yetu, twazani ndo sisi. Wewe Mungu alivyokuumba, alikuumba mimi na wewe, ametuumba kwa sura na mfano wake. Ukisoma pale Luka sura ya 3 mstari wa 38, maandiko yanasema Sethi alikuwa Enoshi alikuwa mtoto wa Sethi, na Sethi alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa mwana wa Adam, na Adam alikuwa mwana wa Mungu. Unaona anavyokwenda? Sethi ndiye mzazi wake Enoshi.
Mzazi wa okay.
Enoshi amezaliwa na Sethi, Sethi kazaliwa na Ibrahim, na Adam, na Adam ni mwana wa Mungu. Tunaporudi katika vizazi tutafikia hadi Adam. Tunapomfikia Adam, ndugu mtazamaji, moja kwa moja unapata picha kamili kwamba Adam ni mwana wa Mungu. Maandiko matakatifu, sijui kama wewe unaona kuwaka na Biblia hapa, Sam ndio anakuwa nayo. So Luka hiyo 3:38, Enoshi alikuwa mwana wa Sethi, Sethi alikuwa mwana wa Adam, Adam alikuwa mwana wa Mungu.
Okay. Sawa.
You see that?
Sawa.
Mwana wa Mungu kama mwanao uliyemzaa ni wewe mwenyewe, wajiona kwake. Na mara nyingi hata tabia kisaikolojia anakuwa na psychological trait ya kuashiria familia, ukoo alikotokea. Kuna wengine wanazaliwa hadi na genetic defect ambao wanachukua kwa wazazi.
Luka 3:38.
Yeah. Kuna wengine anazaliwa na kisukari, mwingine anazaliwa na ugonjwa fulani kutoka kwa vizazi vilivyomtangulia. Na sisi tulivyoumbwa, tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo sisi tu miungu,
Okay.
ndiko tunakokwenda.
Sawa.
Changamoto kubwa tulio nayo, ndugu mtazamaji, ni changamoto la kudhani kwamba sisi tu miili yetu. Moja. Changamoto la pili ni kukubali format ya maisha tuliyotengeneza sisi badala ya kuzingatia mfumo awali muumba aliweka. Mfumo tulioweka sisi, kuna wa kwanza na kuna wa mwisho, kuna mshindi na kuna aliyeshindwa, kuna tajiri na kuna maskini. Mungu anapotutazama, tutazame kwa picha hizo. Hizo ni picha tulizotengeneza sisi baada ya anguko katika dhambi. Kuna anayewazidi wengine na kuna wengine wako juu, wengine wako chini. Mfumo huo ni zao la dhambi.
Ndipo hapo unapoona wale ambao walikuwa wanataka kuexcel kidogo wanawazidi wengine. Hali hiyo iko kwenye hadi serikali zetu, hadi maisha ya kawaida na shule, familia, katika jamii na kadhalika. Kuna serikali tajiri, wengine GDP yao inakuwa hayo kuliko wengine, alafu tunapishana pishana. Ukiongelea Marekani unaona bonge la nchi, unaona bonge la tajiri. Inategemeana na discoveries. Kwa kadri tunavyokuwa, kwa kadri mitazamo yetu inavyozidi kurudi katika umwana wa Mungu, ndivyo hivyo tunavyopishana. Ukiangalia hapa kwetu Afrika sisi ni wahanga wa dini. Hakuna mahala ambapo waumini walipo wengi duniani zaidi ya Afrika,
Why?
kwa sababu sisi imani kwetu ni shida.
Kwa nini?
Ndiko tunakokwenda.
Okay, sawa.
Imani kwetu ni shida, kwani sisi ni wahanga wa dini. For example, ukifuatilia dini zote zilizotawala kwetu hazikuanzia hapa kwetu, lakini sisi tunazibeba kana kwamba sisi ndio waasisi. Ina maana sisi ni waumini wazuri wasio na imani.
Sawa.
Ukienda kule wainjilisti wakubwa walipokuwa wanatoka, unaingia bonge la kanisa Marekani, waumini 10, bonge la jengo. Wale waumini wana imani, sio kwamba waumini tu, hawaendekezwi, wanaendeshwa, hawapelekeshwi, wanaletewa mwongozo.
Wana imani.
Kuna Bible studies, kuna wakati muumini akija hapa, muumini wa kule aliyejaa imani akija huku kwetu ni mwinjilisti kabisa, ni mhubiri mkubwa mno, lakini kule kwao ni muumini, ila katika idadi wako wachache. Miaka ya nyuma Wamarekani waliookoka walikuwa 5%, lakini wainjilisti wakubwa walioleta injili Afrika wametokea kule. Sasa kule kwao watu hawajaokoka kwa design ya kwetu
Tofauti kabisa.
tofauti. Ndipo tunakokwenda. Kinachotuangusha ni kuamini mfumo uliotengenezwa na walioanguka. Ndipo hapo tunapopoteza umungu wetu. Mfumo uliotengenezwa na walioanguka. Ukiingia hadi majukwaa, kwenye makanisa, kwenye misikiti, misikiti inakuwa na tofauti kidogo, kwa sababu watu hawakai kwenye viti. Sasa utakuta wanaokaa mbele, wanaokuwa na kipato, wana thamani tofauti na wale ambao hawana kipato. Ni format ya dunia hii. Muumini mwenye kipato ana thamani mkubwa nyumbani kwake, viongozi wanafahamu, wanakwenda kumtembelea, wanampa ushirikiano wakati wowote, akiwa na msiba, akiwa na shida, yeye ana changamoto kwa sababu ana kipato. Lakini ukirudi katika format ya Mwenyezi Mungu aliyetuumba kwa sura na mfano wake, Bwana Mungu alituandalia mazingira, Brother Jimmy, tuishi kama yeye, na format yake iko vice versa. Wa kwanza haswa alibeba, wa mwisho ndiye aliyebeba nguvu ya kwanza. Tumeumbwa siku ya ngapi? Could you recall that?
Yes.
Mtu aliumbwa siku ya sita, lakini kapewa mamlaka ya mtu wa kale.
Ya sita.
Tumeumbwa wa mwisho katika viumbe vyote.
Baada ya kuumbwa.
Viumbe vyote vimeshaumbwa, sisi tukaja mwishoni.
Vilivyoumbwa mwishoni.
Na tulivyokuja, Mungu akatuumba sisi wa mwisho kwa sura na mfano wake, yeye aliye wa kwanza.
Yes. Na mfano wake. Okay.
Kwa mtazamo wa dunia hii, twende tu, ndipo hapo unapoona maandiko yanasema wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza.
Sawa. Na mwisho atakuwa wa kwanza.
Kwa hiyo Mungu anachukua vitu visivyo na thamani na kuvithaminisha. Hata wale matajiri tunaowapa kipaumbele kwenye majukwaa ya makanisa, kwamba kwa sababu ana kipato nampa kipaumbele, Mungu anawaona walikotokea na wao wenyewe wanajua walikotokea. Wametokea sawa na wale ambao unawaona. Wengine wana nafuu, umaskini wake ni nafuu kuliko yule unayemthamini mtajiri aliyekuja kwenye jukwaa.
Vitu vinyonge.
Alipitia umaskini. Mungu anaokota vilivyotupwa, visivyo na thamani, ndio anaviinua.
Vilivyo vinyonge.
Mchakato wa Mungu ni tofauti na sisi. Tunakuwa waumini wazuri kwa format au mfumo uliowekwa na walioanguka.
Ambao ni watu binadamu, wanyama katika miili yetu. Wa kwanza ni fulani, wa mwisho ni fulani. Format hiyo inaendelezwa kwani wanaojidiscover, wanaojitambua wanakuwa wana brand tofauti kama ulivyosema hapo earlier. Wanakuwa na brand tofauti na wale ambao hawafanyi effort yoyote kuinuka, kuondoka katika hatua ya kuzani wao ni miili.
Ni miili.
Anayeleta effort ya kuinuka unakuwa supernatural. Ukiwa supernatural unakuwa juu ya kawaida, hauko tena kawaida. Unainuka, unakaa katika ubinadamu wako. Unapoondoka katika ubinadamu wako ndipo unapokuwa spiritual. Kuna tofauti kati ya maneno mawili, kuna belief na faith. Kiswahili tunasema imani tu, belief nayo inatafsiriwa kama imani, lakini belief ni hatari kabisa katika maisha ya mtu. Kwani belief ni imani inayoweka ngome yake katika matumaini kufanyiwa.
Okay.
Unakuwa na waumini wote wana matumaini watafanyiwa. Ndio maana hapa Afrika, kwa sababu wavivu tu wengi, dini inapata watu wengi na mashabiki wengi hadi wakereketwa, kwa sababu hapa Afrika kwetu tuna matumaini kufanyiwa.
Hayo ndio yamekaa kwetu.
Ndio
Okay.
belief system ya mwanadamu yeyote.
Yes. Ndio.
Palipo na hamasa kubwa ya watu wanaokuwa na matumaini ya kufanyiwa, waumini walio wapo, wenye imani ndio waliookoka, sio wanaokwenda kanisani.
Tunaamini wenye imani.
Na tena kwa taarifa yako, asilimia kubwa wa watu wanaofuata dini hawajaokoka.
Oho.
Wanaokwenda kwenye makanisa, kwenye misikiti, kwenye kelele, wanajifanya wa kwanza kwenye mstari, asilimia kubwa hawajaokoka kwa sababu ya ukosefu wa imani.
Ngoja kwanza dokta. Kwa nini hawana hiyo imani?
Waefeso 2:8 nasema tumeokolewa kwa neema kupitia imani, sio kuamini bali imani.
Imani. Imani.
Imani ni matumaini kufanya, matumaini kuwa. Mwenye imani anatarajiwa, muumini anatarajia.
Okay, nimekuelewa.
Are you getting that?
Nimekuelewa.
Mimi nikiwa na imani na wewe, nina uhakika kukubeba mimi. Ndoa nyingi imekufa hivyo kwa sababu ndoa nyingi na mahusiano mengi, ndugu mtazamaji, mahusiano mengi yamejengeka katika mfumo wa belief, wa kuamini, sio imani.
Yes.
Ukiwa na imani na mtu, wewe utakuwa faithful.
Kwake.
Unakuwa faithful, sio kwake tu, umejaa imani.
Yes.
Yaani mtu ambaye amejaa imani anaitwa faithful.
Okay, sawa.
Mtu ambaye amejaa hali ya kuamini, amejaa belief, anakuwa muumini.
Sawa.
Tunaamini tusiyoyajua, tuna imani na tunayoyajua.
Sawa.
Wokovu haujatufikia sisi kupitia kuamini kwetu, bali wokovu umetufikia kwa imani yetu. Umungu haswa ni katika sekta hiyo. Utapata hiyo picha pia. Watu wengi tuko na belief lakini hatuna faith. Alifanya za lugha. Mtu atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi, watatufanyia hivi, watatuletea hiki, watatufanyia. Tunakuwa kama consequential, tunakuwa subject. Mwenye kuwa na uelewa na lugha thabiti ya maisha ya kwake, unapata picha tunamaanisha nini. Ili usiwe consequential, usiwe subject, lakini uwe na uwezo wa kubeba umungu wako. Inabidi uondoke na sekta ya kuamini, uinuke katika imani. Tumesema ndoa nyingi, mahusiano mengi yameharibika kwa sababu ya belief. Mwanamke ana belief na mume wake, anasema namwamini. Unamwamini kwa imani au unamwamini kwa sababu una belief? Una faith ama belief?
Believe.
Mwenye kuwa na belief ndio walioko wengi. Taraka nyingi ni zao la belief. Ukiwa na matumaini kwa mtu, Kwamba atakuwa kwako, atafanya kwako. Una imani naye, wewe ni muumini wake. Kiswahili ndio inatupiga chenga hapo, lakini kwa Kiingereza ingekwenda sawa. You don't have faith in the person, whether belief, that's what is pruning everything within you. Belief is pruning it. Sasa ukiwa unajua kwamba kwa Jimmy nina belief, nina matumaini Jimmy atakuwa, Jimmy atafanya, Jimmy atawajibika. Lakini nikiwa na imani na wewe, imani ni faith. Mimi nitajaa uaminifu.
Okay.
Nitajaa uaminifu, sio uumini bali uaminifu.
Uaminifu.
Ndio maana mtu mwenye imani ni yule anayetarajiwa, sio anayetarajia. Mtu mwenye imani ni yule ambaye, that's the reason wakati Yesu amewaokoa mitume aliwatuma na wao waende, kwa sababu walitarajiwa.
Nendeni.
Sasa sio anakwenda tu anakaa anatabiriwa, anakwenda anaambiwa kwamba Mungu atakutendea mwaka huu. Wewe ni muumini bado, sio mwaminifu. Ndipo hapo unapoona mtu akibarikiwa, anapata pesa, ananunua kagari, address inabadilika,
Appearance inabadilika.
anasahau kwenda kanisani, anasahau mosquiti.
Oho.
Alikuwa swala tano, alikuwa anakwenda kusali kanisani mikesha, hana tena muda, kwa sababu alikuwa muumini, hakuwa na imani,
Kuswali tena hakupo. Alikuwa muumini.
lakini hakuwa na imani. Ni subject ambayo ni nyeti, sio inabidi kuwa na focus, ila it's very simple.
Ni nyeti sana. Very sensitive.
Ndugu mtazamaji, usijitahidi kutuelewa sasa hivi, utatuelewa tu, usielewe haraka haraka, take your time.
Yes.
Itakuwa YouTube I guess, utarudia rudia.
Yes. Rudia.
Sisi hatuwezi kuelewesha sawa na wewe mwenyewe na Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Ila tumesema kwa lugha ya Kiingereza kuna maneno mawili, kuna belief na kuna faith.
Believe.
Belief ni kwa wale ambao wana matumaini kufanyiwa,
Yes. Hiyo ni believe.
wale ambao wana matumaini kufanya, wana matumaini kwamba watawajibika wao, wana matumaini ya kutarajiwa, sio ya kutarajia. Ndio wenye faith na ndio waliookoka haswa. Tumesema asilimia kubwa ya watu wanaofuata movement hawajaokoka, ni wakereketwa. Yaani ukisema unawaita waumini ni wakereketwa bado.
Do.
Mungu hana haja na wakereketwa, aliwaita 12 ili wawe na imani, sio wawe waumini tu.
Yes.
Waumini kazi yao kuona na kukubali. Tumesema ndoa nyingi imekufa kwa sababu muumini ukimwonyesha demonstration, mtu amedondoka pale, mtu anakuja anasimama, nilikuja hapa kwa miguu lakini sasa hivi nina gari.
Pop.
Sasa hivi una gari lakini umesimama kwa miguu, unaongea umesimama kwa miguu. It doesn't make sense.
It does make sense.
Nilikuja kwa miguu sasa hivi nina gari. Watu wanaosikiliza hivyo wanasikia na mimi nitakuwa na gari, na mimi nitakuwa na gari.
Mimko, yes.
Ndio waumini hao.
Msimuko.
Ndio waumini hao. Anaona Watomaso, akiona anakubali.
Pop.
Akiona anakubali, anakuwa na ameshawishika. Kwa hiyo anaona na mimi pia nitafaniwa. Mwaka huu Mungu atakupa gari, ndoa yako inakuja mwaka huu. Ukiambiwa hivyo haujui logic yake inakwendaje, lakini una accept.
No. No.
Ndio kuwa muumini. Lakini kuwa na imani ni wakati wewe mambo yako yote yako set.
Na ukiwa na imani lazima utakuwa na question mark ndani yake juu ya hivyo unavyoambiwa.
Not just question mark, una majibu.
Yes. Yapo ndani mwako.
Yeah, kwamba nitaolewa, je, taoa mwaka huu, je, niko na utayari gani?
Tayari gani?
Kwa sababu bora utayari kwa ndoa kuliko ndoa. Turudi pale kwenye ndoa, ni nyeti. Wanandoa wengi ni waumini wa wenzao, lakini hawana imani nao.
Ngoja kwanza. Rudi hapo.
Wanandoa wengi ni waumini wa wenzao, lakini hawana imani nao. Wana belief kwao, ni good believers, but they ain't got no faith.
Sawa.
You see that? Sasa kama Jimmy una imani, unamwamini mke wako kuwa muumini wake, unakuwa muumini wake, manake una uhakika hata kusaliti, una uhakika hata kuibia, manake wewe una imani naye.
Hata kuumiza. Ndio.
Wewe ni muumini wake, una belief naye, una matarajio kwamba yeye atakuwa na muundo fulani na format fulani ya maisha, atakuangusha.
Wewe ni muumini wake. Sawa.
Sasa akienda nje ya ndoa, unampeleka mahakamani tufanye talaka, kwa sababu ulikuwa muumini wake. Ndio maana makanisa mengi ambayo imejaa waumini, kiongozi akikosea tu, ambaye ni binadamu, mtu yeyote mtakatifu hayupo kati ya mwili huu, kiongozi akikosea tu tayari vurugu, kikundi hiki wanafunguka, wanaenda kuanzisha duka lao, au wengine wanakwenda pia kuanzisha la kwao, wanaendelea, vurugu inaingia.
Shida. Kila mtu anaondoka.
Why? Kwa sababu walikuwa waumini wa huyo mtu, lakini hawakuwa na imani naye. Mkiwa na imani na mtu, nini mnambeba? Hata akiwa na kasoro, akianguka, bado niye mnaona kwamba kosa ni la kwenu, kwa sababu kumlinda vizuri.
Bado mko naye.
Heri waliozunguka na wenye imani kuliko waumini. Yesu alikuwa na waumini wengi, lakini majina yao hatutambui, bali waliokuwa na imani naye walihesabika majina.
Mm. Mm.
Hadi Yuda aliyemsaliti Yesu alimsukuma kabisa, nendo kafanye kile ambacho unabidi ufanye.
Mm.
Akaenda akamuuza Yesu, akamsaliti, yeye mwenyewe akaenda kujinyonga, kwa sababu alikuwa kabisa anajua hapo nimefanyishwa kinyume.
Mm. Mm.
Wale 12 waliokuwa karibu na Yesu hawakuwa waumini, walikuwa na imani na huduma hiyo, wamekufa kwa huduma hiyo.
Mm.
Ina maana walikuwa wanajua kwamba wanatarajiwa, yaani Mungu anawatarajia wao kuwajibika kwa certain level kuhakikisha injili inakwenda na uokovu unawafikia watu. Leo tunaongea hapa kanisa la mitume, wale 12 wale ambayo mmoja alikuwa replaced by Paul, walikuja injili ile kule ndio imetufikia hadi sisi leo, kwa sababu ya watu wenye imani 12 tu Yesu aliwaachia, injili imetufikia. Lakini sisi tuko mamilioni sasa hivi ya tunaojiita waumini, lakini hatuna imani.
Waumini. Yes.
Injili imesimama tu, haikimbii, yani injili kabisa kama habari njema, kwa sababu waumini asilimia kubwa, watu ambao hawana imani, wana belief ni waumini, tabia ni geugeu.
Mm. Mm.
Umepata picha hapo?
Nimekupata.
Tabia inakuwa geugeu, kwa sababu kama hajamiti matarajio yake, atahama kanisa ili atakwenda kule, atahama mosquiti atakwenda kule. Ndio waumini walivyo. Lakini wenye imani ndio wamerudishiwa umungu wao, kwani Mungu aliumba dunia hii kwa faith, ndio inao control imaginative power,
Yes. Mhm.
ile tunaoita creative brain ni faith,
Mm. Mm. Mm.
kwa sababu imagination ile unavyoumba ulimwengu wako ni faith hiyo.
Mm.
Sasa sio belief.
Mm.
Belief unakubali vilivyopo tayari, system ambayo wewe hujahusika na utahusika, utafaniwa, utalishwa, utafaniwa, utavalishwa, utafaniwa, baraka zitatoka juu zikashuka chini, utafaniwa, maana itadondoka, itaanguka, utakula. Ndivyo ndio tunaoita injili hapa kwetu. Bwana atakutendea mwaka huu, wewe utafanya nini? Inabidi kufikia level ya kumwambia Mungu, Mungu nimekutarajia sana, sasa nitarajie mimi. Unatafuta wa kutuma, nitume mimi. Mwenye imani pekee anaweza kasema hivyo. Daudi alikuja, waumini wamejaa Waisraeli wote, waumini wa Mungu, lakini mtu ambaye alikuwa na imani na Mungu hakuwepo pale. Wanamuogopa Goliati. Daudi alipofika anasema huyu anamtukana Mungu wa Israeli, mimi nitamaliza huyu kijana kadogo tu. Lakini alikuwa na imani na Mungu. Wale wote waliokuwepo pale siku 40 walikuwa waumini tu.
Wapo tu pale.
Wapo pale hawezi kuchukua hatua, kwani wao wanatarajia kutoka kwa Mungu. Hawajui kwamba wanamtarajia Mungu, inabidi wamtetee pia. That's what is happening. Ndio maana ukiingia kwenye majukwaa yetu makanisa, utakuta magari 50, waumini walioko ndani wako 1000.
Mm. Mm. Mm.
Wanasema mafanikio yako hapa kubwa.
Mm.
Kumbe umaskini unatawala, kwani wachache tu ndio wanaweza kuwajibika.
Mm.
Na wale unaona wamekaa wanaendelea, ana maduka, ana ofisi, anawajibika, anafanya kazi.
Mm.
Najua nataka kuniambia tena, unataka kusoma.
Time, time, time.
Mbona waangalii time sasa?
Naangalia, nimeshaangalia time tayari.
Umepoteza muda wangu mwanzo kusema sijui mtu gani.
Ni time, time.
Mimi nataka nikatishe, lakini wewe umeniibia muda.
Tu.
Okay, ngoja tuangalie hapo.
Uniongezee angalau muda ulioiba mwanzo ya kuongelea watu sijui mabrand, kama mabrand sijui nilikusaidia na mimi brand.
Sawa, zimebaki dakika 3. Dakika 3. Najua lazima ujitetee hapo kabisa.
You see? So ndugu mtazamaji, umungu ni imani, sio kuamini. Tulisema ndoa nyingi zimefarakana, zimekufa, zimepata shida kwa sababu kwani wanandoa hawana imani na wenzao, bali wanawaamini. Imani sio kitenzi, lakini kuamini ni kitenzi, to believe. Hakuna kitenzi to faith, hakuna. Faith ni sifa kabisa kwa mtu. Mungu aliumba dunia siku ya kwanza hadi siku ya sita, Mwanzo sura ya kwanza, kwa imani. Ukisoma sura ya pili, Biblia inaanza kwa kusema hii ndio msingi ya mbingu na nchi. Wakati Mungu aliumba hapakuwepo na kitu. Lakini Mwanzo sura ya kwanza Mungu ameisha umba. Mwanzo sura ya pili Mungu akaanza kutengeneza. Alimuumba mtu siku ya sita, huku anakuja kutengeneza udongo kwanza, akamfinyanga vizuri, kaingiza pumzi kwenye pua za yule mtu aliyeumbwa na yeye. Kwa hiyo imani ndio inaumba. Umungu wetu uko katika imani. Na ili uwe na imani inabidi uondoke katika hatua ya belief, hatua ya kujua kwamba mwenzangu atakuwa vizuri, hatatoka nje ya ndoa. Hiyo sio imani, unamwamini. Akitoka nje ya ndoa utaachana naye. Mwenzangu hatakosea, unamwamini. Siku atakosea tu, akifanya kinyume unaachana naye. Lakini mwenye imani na mtu, yule mtu anapoanguka ama anapokosea, unajiona wewe au kumlinda ipasavyo au kumkinga ipasavyo. Ndio maana tunaona serikali za dunia zimechukua tahadhari kusitisha activities nyingi ili ijulikane wao kama walezi, kama wa kuwawajibikia watu, wamechukua tahadhari kwamba wamewajibika kwa nafasi yao, sio kwamba madhara yametokea ndio wanakuja.
La hasha.
You see that? So mtu yeyote inabidi behave like that katika maisha, kuelewa kwamba nimezaliwa kutarajiwa. Mungu alianza dunia ikiwa formless and empty. Sote tumezaliwa uchi na hakuna mtoto anayezaliwa leo hii na sasa hivi kamfanana baba au mama yake. Tunazaliwa tuna sura isiyoeleweka. Wazazi mliojifungua mnatambua hilo. Mtoto amezaliwa kama monster. Sisi sote tumezaliwa hivyo. Muonekano huo umekuja baada ya kuogeshwa vizuri, unasafishwa, unaanza kuonekana angalau. Lakini unapotoka tumboni mwa mama huko huna sura ya kueleweka. Formlessness, emptiness. Maisha ya mwanadamu yanaanza hivyo. Kwa imani ndio unaanza kuumba mwenyewe katika imagination zako.
Okay.
Mungu alianza dunia hivyo, ilikuwa formless and empty. Kwa sababu ya umungu wake alianza kuumba. Tutaelekea steps hizo next Sunday panapo majaliwa. Remember, wewe umeumba kwa sura na mfano wa Mungu, wewe umungu. Katika maisha yako unaweza ukaleta formality, unaweza ukaleta form, unaweza ukaleta shape katika hali yoyote ile, na mambo ya maisha yako yanabadilika. Hata ukiwa maskini wa chini kabisa, mtazamo huu ni wa dunia na umewekwa na walioanguka, kwamba huyu ni wa kwanza, huyu wa mwisho. Mungu alikuchukua wewe wa mwisho katika viumbe vyote ulioumbwa siku ya sita, mimi na wewe, akatupa nguvu ya umungu, sura na mfano wake, sisi wa mwisho. Tumefika mwisho kwa leo. Usijihesabu mkia. Ulitengenezwa wa mwisho ukawa na umungu. Kama una kabisa, una imani na una kumbukumbu. Tutaendelea panapo majaliwa ili tuelewe tunatumiaje power ya umungu tulio nao ndani mwetu. Punguza kuwa muumini, punguza matumaini kufanyiwa, kuletewa, kuwajibikiwa. Eneza matumaini kuwajibika, kufanyia, kufanikisha, kuwajibika. Umungu wako utaanza kurejeshwa na utakuwa na imani, utajawa uaminifu badala ya kuamini. Mambo yakienda kinyume, nduki, unaondoka zako. So tumefika mwisho.
Brother Jimmy, tukumbuke hilo daima.
Amen.
Sisi tunamkosea Mungu mara kwa mara, lakini Mungu hajawahi kutuacha kwa sababu yeye anajua tunamtarajia, yeye atarajii kwetu.
Yes. Mpaka leo.
You see that?
Sisi tunamtarajia yeye.
Unafanya uzinzi, Mungu anakusamehe tu kwa sababu yeye ana imani na sisi, sio muumini wetu.
Anakaa kimya.
Mungu ni mwenye imani na sisi, sio muumini wetu. Na wewe geuza hali yako, usiwe na imani na watu na usiwe muumini wa watu, usiwe muumini wa mambo, uwe na imani ujawe. Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu na Afrika. Mungu aepushe watu wako kwa ila zote, na Mwenyezi Mungu bariki Clouds Media Family ambao tumepatiwa fursa ya kuwafikia watu wako. Mungu akubariki mwanamemba wa Chomoza, Brother Jimmy, Brother Sam, mimi mwenyewe pia niko included, ndugu Joseph, Bwana ndugu Ezra.
Yes. Ndugu Ezra,
Mungu atubariki sote na Mungu akubariki sana mtazamaji wetu mpendwa. We love you dearly and always. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. Thanks for your time. We love you.
Mungu akubariki tu hata wewe ambaye sasa hivi umechukua simu yako unatazama Chomoza ya Clouds TV kupitia Dr. Elie sasa hivi ambaye uko YouTube. Mungu akubariki sana. Hakika umekuwa ukibarikiwa, na usiache kutoa maoni yako juu ya hili ambalo tumekuwa tukijifunza kwa muda mrefu sana. Mungu akubariki sana. Lakini kwa muda huu niseme tu Dr. Elie, wakati tuko off air hapo, wakati tunaingia tulizungumzia kidogo issue ya Marekani, lakini naomba nikuletee kijana ambaye anafahamika kama Peter Lubango. Huyu ni Mtanzania ambaye anasoma Marekani kwa sasa na amekuwa akifanya shughuli za mziki kule. Ilikuwa tuwe naye leo, kwa bahati mbaya kwa sababu ya gonjwa hili la corona, kama ambavyo tumekuwa tukisikiza serikali na tumefuata miiko ya serikali juu ya jambo hili, hatuwezi kuruhusu mtu sasa hivi kupo naye. Kwa hiyo ilikuwa tuwe naye hapa tuzungumze mengi sana. Ni kijana ambaye ukimtazama katika wimbo huu unaokuja unaweza ukamjudge tofauti, lakini ukipata time ya kukaa naye mezani ukamsikiliza kile ambacho anakiongea, unagundua ni kijana ambaye ameokoka na kumpenda Mungu kweli. Na anasema yeye hakushurutishwa kama watu wengine, kama wanavyosema ameenda, hey, okoka, Yesu anarudi, dhambi tubu. No, anasema ilikuwa siku moja amekaa kitandani akaota ndoto. Ile ndoto ilimfanya kubadilika, kubadilisha maisha yake. Ana testimony ya ajabu sana. Anafahamika kama Peter Lubango. Yuko kwa sasa Dar es Salaam hapa kwa muda mchache na atarudi masomoni. Naomba tukamtazame dokta wakati wewe unaelekea nyumbani, basi nikupe time ya kuweza kumwangalia kijana huyu. Mungu akubariki sana dokta.
Amen. Thank you.
Amen.